Thing. Sasa unajua kwamba virgin data inaandikwa kwenye chip ya immobilizer, na unaweza kuta kwamba gari zingine ziko na immo box pamoja na ECU. Sasa ina maana immo off unaandika kwenye ECU, kama unafanya virgin unarudisha kwenye immo. But not everything is black. For example, that is a rough for whatever name. They show you this is a thing, nigga. This is the immobilizer. It's an immo box where you have to write that virgin. You know, then you just copy and paste that virgin. Kama unataka virgin, kama unataka data immo off, just go to the ECU. Wanakuonyesha ECU ndio hiyo ambayo unaandika hiyo kitu, everything. Then you just copy and paste it. That's no reason you have to do, nigga. You know? So if maybe unajua kuna gari zingine hazina immo box na nini, kuna gari zingine ambazo ziko na ECU peke yake. You be sure kwamba hiyo ECU iko na ECU peke yake. So what you do, kama una load data, una load humo humo, kama una load hiyo original hii immo off, because haina immo box. So immo box ina okay, kuvirgin unaona iko immo box, lakini kama gari ina ECU peke yake, that means you write both things, data immo off na unaweza write, you choose what you want, nigga. Man, fuck nigga, jaribu reason na wewe, you know. Sasa ile smart set kama set, kama unajua unaweza kuandika kwenye steering lock, unaweza kuandika kwenye smart ECU, unaweza kwenye ID code box, kama umechanganya na hizo that man, fuck na wewe. Hizi vitu I've already shown you, nigga. So hizi ni madata tu za almost magari zote. For us we just compile here whatever nonsense we're going to use, we're not going to use this, you know. Na maelekezo yote tumekuwekea kama jinsi ambao kama.